Na mtazamaji, kama nilivyokujuzeni awali ni kwamba leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi Septemba, kila mwaka duniani kote tunaadhimisha siku ya amani, na walio mstari wa mbele zaidi ni shirika la Umoja wa Mataifa, na nimekudokezeni kwamba tutakuwa naye Daktari Evangeline Njoka ambaye ni katibu mkuu wa kile kitengo cha Umoja wa Mataifa cha kushughulikia elimu, sayansi na utamaduni. Tutajiunga naye moja kwa moja kutoka studio zetu za katikati ya jiji. Hujambo Daktari Evangeline Njoka ambaye ni katibu mkuu wa kile kitengo cha Umoja wa Mataifa cha kushughulikia.
Sijambo sana.
Naam, bila shaka nasikia tayari jinsi ulivyonijibu ni kwamba Kiswahili chako mufti kabisa. Moja kwa moja, je, amani tunayoizungumzia hapa haswa chini ya Umoja wa Mataifa na juhudi zote ipo, tunaishuhudia namna gani katika mataifa mbalimbali? Kwa Kiswahili chako mufti kabisa. Moja kwa moja,
Asante sana, sikusikia jina lako.
haswa chini ya Umoja wa Mataifa na juhudi zote. Naam, naitwa Lofty Matambo.
Lakini ningetaka
Mataifa mbalimbali. Kwa Kiswahili chako
Hello?
Naam, sijui kama unanipata, samahani kidogo, ni kama kulikuwa na mwangwi pale, lakini naitwa Lofty Matambo na swali la kwanza nilikuwa nakuuliza tu, amani ambayo tunaizungumzia hapa, msukumo wa Umoja wa Mataifa kuwa na amani duniani, tunayo siku ya leo ambayo tunaadhimisha, tuweza jivunia kwamba tunayo?
Ambayo tunasherehekea siku ya amani katika ulimwengu mzima. Tunaweza sema ndio iko, lakini kuna changamoto ya hii imani. Sana sana kwa sababu ya COVID-19. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Umetaja COVID-19 na nafikiri itakuwa vizuri tuilete ndani katika mdahalo wetu. Imechangia vipi ama imetatiza vipi kuleta amani ama kuondoa vurugu kwa mtazamo wako?
Hatuwezi tukasema imeleta amani kwa sababu ile changamoto zimekuja ika affect elimu, imeaffect mambo mingi, social issues, watu wamekuwa hawana makazi, kuna watu wengi wameachwa wakiwa desperate, na imeaffect sana disadvantaged groups. Kwa hivyo COVID-19 tungesema sasa imechangia vibaya sana mambo ya amani. Watu wengi wameachwa wakiwa hawana amani.
Kwa jibu lako labda mtu atajiuliza, manake ukitaja amani wengi wanaelewa moja kwa moja kwamba ni ule ukosefu wa vita labda vya kutumia silaha na kadhalika, lakini kwa jibu lako ni kwamba amani ina nyenzo mbalimbali. Je, tuieleweje amani? Maana umetaja watu kukosa chakula, kukosa makao. Je, inajumuisha ukosefu wa amani kwa mtazamo wako?
Amani sio kukosa vita ambao ijapokuwa ikiwa kuna vita na hii siku mataifa huwa inaambiwa ikiwa kuna vita mataifa inahimizwa hiache, guns, it is a day of silencing guns. Lakini kukosekana na vita sio kusema kuna amani. Kuna amani kwa sababu ikiwa kuna shinda mbalimbali katika jamii, hiyo inachangia pakubwa kuwa hakuna amani. Tumeona changamoto zile COVID-19 imeleta kama wasichana kuafya mimba. Sasa hiyo inaleta shinda, na tunaona ile malengo ya washikandao ama serikali katika elimu sasa unaona sasa imepata shinda kwa sababu ikiwa tunapata wasichana wengi sana wakiwa sasa hawataendelea na masomo, sasa hiyo ni kuonyesha watapata shinda mingi na hata elimu yenyewe imetatizika. Tumeona increased violence, gender-based violence, watu wakipigana nyumbani kwa sababu Kuna watu wengi sana ambao hawana kazi, kazi ziliisha. Kwa hivyo hii COVID-19 situation imeleta shinda mingi na tunaonelea kuendelea mbele. Watu wanatakikana washikandao washikane pamoja ndio wajaribu kuleta amani ama shaping. Ile theme ya mwaka huu ni actually shaping peace together. Tusipoungana tukiwa washikandao, basi tukiendelea watu wengi watakuwa na shinda sana. Kuna watu wengi wanahitaji psychosocial support, counseling kwa sababu kazi ziliisha ama watoto watakosa kwenda shule. Hata kuendelea mbele unasikia sasa tuko karibu pengine kufungua mashule. There are very many I mean, inequalities. Kuna zile communities ambazo ziko affected a lot, na kwa hivyo watahitaji kusaidiwa zaidi.
Daktari, tukisalia pale pale tu, minong'ono ya chini kwa chini kutoka kwa wadau na wachanganyuzi ni kwamba ujio wa korona umefanya nchi zinazopigana kupigania mipaka na kadhalika kuweka kando tofauti zao kidogo, sawia na msukumo wenu ambao nimeutaja awali tukianza taarifa hizi. Je, kuna ukweli hapa kwamba korona imefanya vita vya kutumia silaha kupungua kwa hofu kwamba tupambane na hili janga kwanza? Kuna ukweli wowote pale, daktari?
Ukweli kabisa, that is on a positive note. Ili janga la corona lilipokuja, kila nchi duniani tulishikana pamoja tukajua we are all affected, na kwa sababu hivyo that is a positive note. Nchi mbalimbali zimekuja pamoja kutatua hii shinda, kujua we are all interconnected, hakuna mmoja wetu ambaye amejitenga and we are interdependent. Vile tulisikia kesi kutoka China na imeendea ulimwengu mzima, ni kuonyesha tuko pamoja, we are connected, interconnected. Kwa hivyo nafikiria hii COVID imeleta uhusiano wa karibu katika nchi zote na hata imeleta tuseme platform ya sharing. Watu wanaweza kuongea, share ideas, na hata vile tume ona the new normal, watu wanaweza kuongea through webinars, internet. Inaonekana this was a positive note kujua we actually depend on each other, we are interdependent.
Daktari, ni zaidi ya miaka 30 sasa tangu Iraq kuingia Kuwait, Marekani kujipata katikati ya vita, zungumzia Israeli na Palestine mpakani, vita katika ukanda wa Gaza. Ukirudi Afrika huwezi kuzungumzia ukosefu wa amani bila kutaja Sudan, Sudan Kusini, wanamgambo wa Al-Shabaab Somalia na nchi jirani kama Kenya. Nyie kama Umoja wa Mataifa kushuhudia haya yote, changamoto imekuwa wapi ya kuleta amani baina ya baadhi ya mataifa kama haya ambayo nimeyataja, daktari?
Ile nafikiria changamoto ni vile watu hawajaketi, mataifa hawajaketi pamoja kuongea, kuzikizana. Ile changamoto ingine nafikiria ni ukosefu wa pengine kuwa economy it's not equal na shinda mbalimbali, lakini ningetaka kusema nafikiria ulimwengu sasa it's in a better position, watu kuongea, kunong'onezana, na nafikiria as we proceed, countries will be talking to each other. Hiyo ndio, of course, na resources. Very many countries wamekuwa Wanakuwa na vita kwa sababu ya resources na tuseme inequalities also from one country to another. Kwa hivyo
Naam. Naam, daktari, kabla kukuachilia
nafikiria
pengine nitakuwa mtovu wa uzingatifu zaidi iwapo sitagusia kauli mbiu yenu.
yes.
Waswahili wanasema adui wa mtu ni mtu, shetani wa mtu ni mtu, na kauli mbiu yenu inasema shaping peace together. Je, kwa mujibu wa kauli mbiu yenu siku ya leo, nyewe kama Umoja wa Mataifa mnapanga kufanya vitu gani ili kuhamasisha umma, ulimwengu, Kenya na mataifa jirani kuhusiana na kuweka amani siku ya kuadhimisha amani duniani?
Siku ya leo tumepanga mkutano through the internet webinar na tunazungumza na watu kutoka the whole of East Africa, na tuko na wana youth ambao wana participate, na tumeita washikandao mbalimbali kuongea, kushare ideas na kuongea mambo ya the challenges zile ziko, na tutakuwa na policy decisions na zile tutapeleka kwa ministries mbalimbali. Kwa hivyo hii ni siku tumeleta washikandao pamoja kuongea na kujaribu kukuja na ideas on how we can shape the future of our nation na watoto wetu, kwa sababu tunajua in the context of COVID-19 tuko na shida sana. Hii ni siku ambao tungetaka kuambia hata leaders wote, tukiongea tuwe tunaleta amani, that everyone has a responsibility. Kila mmoja wetu tuko na pahali tungeshikiria, ndio tukienda mbele imani iwe imekuja na it's a foundation in the country moving forward, or we have shaped the peace in this country.
Naam, shukran sana daktari kwa muda wako kuzungumza nasi. Huyo ni Daktari Evangeline Njoka ambaye ni katibu mkuu kutoka Umoja wa Mataifa kitengo cha elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, akizungumza nasi kwa njia moja kwa moja kutoka studio zetu za katikati ya jiji siku ya leo ya kuadhimisha amani